Hapana, bado.
Ah. Kuna activity.
Naitwa Mwalimu Abduli Mfaume Juma. Sawa sawa. Kuja kupiga picha.
My name is Daud Said Kimosa. I'm a Form 4 student at Kitanga Kisarawe Secondary School. Kitanga Secondary School, I'm a building that I'm started to teach the education in 2020, 2024. At this school, I have several challenge. First challenge is not a water supply, is not a electricity. So it's not so we can cause not get to not get to not get. Kwa majina naitwa Daudi Said Kimosa, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Kitanga Kisarawe. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii pamoja na Mheshimiwa Jafo. Kabla ya hapo shule yetu tulikuwa tunatumia umbali mrefu kuelekea shuleni zaidi ya kilomita 6, ila kwa sasa tunatumia robo kilomita kwa kufika shule na tunawahi mashuleni. Pia tunazingatia muda wetu wa kujiendesha tuwapo mashuleni na kuendelea na masomo ipasavyo. Kwa kuwa yote kwa yote tunamshukuru pia Mheshimiwa Samia kwa kutuletea walimu wanaotukizi katika shule yetu na kutuletea vitabu vya kujisomea. Pia shule yetu ina changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, shule yetu tunakabiliwa na kutokuwa na maji, kutokuwa na umeme endapo kujisomea nyakati za usiku. Pia tuna changamoto ya kutokuwa na walimu wa kutosha. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kutatuliwa changamoto hizo kama kuletewa walimu, kuwekewa umeme na pia kuwekewa miundombinu ya maji. Tunawashukuru sana viongozi kwa kutujengea shule yetu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwamtumu Salum Kibwana, nasoma katika shule ya sekondari Kitanga Kisarawe, mwanafunzi wa kidato cha nne. Tunashukuru sana kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Selemani Jafo kwa kutujengea shule na majengo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne na laboratory. Pia kwa yote tulikuwa tunatembea umbali mrefu kwenda shule nyingine, na sasa tunatembea umbali mfupi na tunafika shule bila kuchoka na tunasoma na tunaelewa. Lakini tuna changamoto mbalimbali ambazo changamoto hizo katika upande wa maji, hatuna vyanzo vya maji kama matenki au mabomba. Pia katika laboratory zetu hakuna vifaa za kutendea kazi, hakuna chemical. Pia hatuna maktaba ya vitabu vya kutosha hatuna, tumeazima katika shule jirani, kwa tunahitaji vitabu. Pia photocopy machine vya mitihani, maana kama sisi form 4 kila baada ya wiki tunataka tufanye mitihani, lakini tunashindwa kwa sababu photocopy machine ipo shule, yani shule jirani. Pia tunahitaji walimu wa science ni wachache sana. Asanteni sana, tunahitaji changamoto hizo zitatuliwe haraka.
Thanks, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, Mr. Jafo, Member of Parliament, for building communication tower, for building dispensary, for building school, that is Kitanga Kisarawe Secondary School. Thanks.
Naitwa Amina Kasim Machai, nasoma kidato cha pili. Napenda kumshukuru Rais kwa kutujengea shule yetu na mnara katika kijiji cha Kitanga Kisarawe. Naitwa Amina Kasim Machai, nasoma kidato cha pili. Napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu kwa kutujengea shule yetu na hospitali na mnara katika kijiji cha Kitanga Kisarawe. Thank you.
Kwa majina naitwa Jeneroza Ronald Mkungu, nasoma kidato cha pili, shule ya Kitanga Kisarawe Secondary School. Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutujengea mnara wa simu, zahanati na shule yetu. Tunamshukuru pia Dr. Jafo kwa kuweza kufanikisha mpaka tumejengewa shule yetu na kupata elimu bora. Asante.
Ushirikiano.
Kashinje, mkazi wa kijiji cha Kitanga. Tunashukuru kwa mafanikio yani katika miradi hii ya zahanati, maana tulikuwa tunatembea umbali mrefu kutoka hapa hadi tupate huduma za afya, ila kwa sasa hivi tunashukuru Dr. Jafo na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kusema kweli, sekondari pia tumejengewa kwa Kitanga hii, pia tuna mnara tumeshajengewa. Tunashukuru kusema kweli, hata kipindi cha nyuma mawasiliano yalikuwa shida, kwa sasa hivi nayo tunapata kidogo, tunashukuru.
Hii labor room.
Mpaka sasa hivi.
Kitanda ndio shida, bado hatujapata nani hapo. Kwa jina naitwa Dr. Mpongoliana, ni mtumishi katika hii zahanati ya hapa Kitanga. Hapa zahanati ya Kitanga ina vyumba 6 ambavyo vinatoa huduma na tupo watumishi watatu. Zahanati ya Kitanga mpaka sasa hivi inahudumia watu kwa masaa ya kawaida tu, asubuhi mpaka saa 9:30. Haina huduma za usiku kutokana na changamoto kwamba hakuna nyumba ya watumishi, pia hakuna umeme lakini pia zahanati ya Kitanga kwa sasa hivi imepunguza ile adha ya watu kwenda katika vituo vya mbali. Kwa maana zahanati hii imepunguza watu kwenda Homboza, imepunguza watu kwenda Masaki, imepunguza watumishi wa raia kwenda Sungwi au kwenda Chanika. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuletea huduma hii, kwani raia wanafurahia, wanakuja kwa wingi na wanapata huduma. Changamoto tu ni kwa huduma za usiku ambapo sisi tunakuwa tumeshaondoka na nyumba ya mganga hapo, kwa sababu hakuna, ndio maana wanakosa hii huduma ya usiku kama kwa dharura yoyote. Pia mimi kama daktari ninatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa kutuletea pia mnara wa mawasiliano ambapo hapo mwanzo haukuwepo na mawasiliano yalikuwa ni magumu, na pia kutuletea shule ya sekondari ya kisasa Kitanga Kisarawe Secondary School. Mwanzo watoto walikuwa wanaenda Msimbu kupata huduma, lakini sasa hivi watoto wote wako hapa hapa Kitanga Sekondari wanapata elimu. Pia tunashukuru kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Suleiman Jafo kwa kutuletea pia zahanati hii ambayo imeondoa adha kubwa sana ya huduma za afya. Sasa hivi watu wanapata huduma. Kwa tunapongeza sana serikali kwa miaka 5 hiyo, basi tumeweza kupata huduma hizi ambazo ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu.
Kwa majina naitwa Aisha Mohamed Hamisi, ni muuguzi katika zahanati ya Kitanga. Tunashukuru Dr. Samia kwa kutuwezesha kupata zahanati ya Kitanga. Tuna dawa za kutosha za kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo malaria, kifua na magonjwa mengine. Na tunamshukuru pia Dr. Suleiman Jafo kwa kutuwezesha kupata zahanati hii. Na changamoto tulizokuwa nazo zahanati ya Kitanga, tuna changamoto ya nyumba za watumishi. Kwa hivyo huwa tunahudumia tu ndani ya masaa, baada ya hapo tunaendelea na majukumu mengine kwa sababu ya kutokuwepo kwa nyumba za watumishi, na tunategemea tutatatuliwa changamoto hii ili tuweze kutoa huduma bora zaidi.
Ya dawa kuwa chache?
Changamoto hiyo ipo.
Sasa mbona hujasema? Hamna changamoto ya umeme?
Changamoto ya umeme pia ipo. Hajazisemea dokta hizo zingine.
Eh?
Hizo zingine dokta hajazisemea.
Yako huyo.
Suleiman Jafo. Kabla ya hapo tulikuwa tunasoma mazingira sio rafiki, lakini sasa hivi tunasoma katika shule, tunasoma shule mpya yenye madawati, yenye tiles, yenye umeme. Namshukuru Rais wetu Samia kwa kutuletea shule, kwa kutujengea shule mpya. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Joanelin Elisha, natokea shule ya msingi Madugike, nasoma darasa la saba. Natoa pongezi kwa Rais wetu Samia na mbunge wetu Suleiman Jafo kwa kutuletea shule mpya ya kisasa yenye madirisha, yenye umeme, yenye tiles. Nashukuru sana kwa kutujengea shule mpya.
Majina naitwa Junior Richard, natokea shule ya msingi Madugike. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miundombinu mipya, maana mwanzo tulikuwa tukisoma katika miundombinu ambayo ilikuwa si rafiki. Na mbunge wetu wa jimbo la Kisarawe Mheshimiwa Suleiman Jafo tunashukuru pia, na tuna walimu wazuri wanaofundisha vizuri, na tunaahidi tutasoma kwa bidii, tutafaulu mitihani yetu. Hivi sasa tuko katika mazingira mazuri, tuna vyoo vizuri, umeme na maji. Nashukuru sana.
Majina naitwa Nasuru Matumla na ni mwanafunzi wa shule ya msingi Madogike na ni darasa la saba. Na mshauri na kushukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mijengo hii, majengo haya na waziri wa viwanda Dr. Jafo kwa kutuletea mijengo hii, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, tulikuwa hatuna vifaa vya kujifunzia, tulikuwa hatuna maji, tulikuwa hatuna umeme. Kwa hiyo tunakushukuru Mama Samia na mbunge wetu Dr. Jafo kwa kutufanyia mambo yote haya, na tutaahidi mtihani wetu wa mwisho tutaenda vizuri, na tunatoa ushirikiano kwa walimu na walimu wetu ni wazuri sana. Asanteni.
Ai, rudi. Mwalimu, mimi nataka nikiwa na mwenye kusikia. Asante.
Mwenyeji. Choo vipo kule.